Kama we uko na degree mbili ama tatu, we enda tangazia raia, waambie mimi I am very intelligent, niko na degree hii, niko na degree hii. Wacha raia waamue, ama si ndio? Eh? Umwambie, unaambia tu raia, mimi nimesoma vizuri, nitaenda kufanya hii kazi kwa sababu nimesoma vizuri namna hii, namna hii, namna hii. Huyu mtu mwingine hajasoma, hawezi kufanya hii kazi. Sasa raia waamue, si namna hiyo? Ama ule naye hajasoma vizuri atajua vile ya kujitetea. Alafu raia waamue, si ndio? So hii maneno ya kusumbua watu, kwa sababu unaona hata hii kitu ya degree saa hii iko kesi karibu sijui mia ngapi kotini. Sijui gavana huyu ameleta fake papers, sijui huyu mwingine ameleta fake papers, sijui nani. So hii tunasumbuana bure. And in any case, hata ukiona it is not a qualification, kwa sababu kama ingekuwa qualification ingekuwa inasemekana mtu anataka kusimama mbunge awe na degree in political science. Sasa then it would have been a qualification. Kama ile ya daktari, you cannot be a doctor bila ya kuwa na degree ya medicine ndio ujue vile ya kutibu watu. Lakini hii sasa inasemekana degree yoyote, then it means it's not a qualification. You know? Na huwezi kusema the same qualification ya MCA ni the same qualification ya MP, ya senator. Inasemekana degree yoyote, then it means it's not a qualification. You know? Na huwezi kusema the same qualification ya MCA ni the same qualification ya MP, ya senator, ya governor, ya mjumbe na ya president. It's not fair. Si ndio? Wangesema basi wacha sasa MCA akuwe na bachelor's degree, MP akuwe na masters na nani hapo katikati, alafu wale wengine wanatafuta rais wakuwe na PhD. Then it will make sense. At least there is a Na unajua pia hiyo ingekuwa unfair because sasa ikisemekana watu wa PhD, it means I would be unopposed. Na hiyo ingeleta shida.